Now, three people, among them a police officer and a matatu conductor, were killed today during running battles in Kenyenya, Kisii County. A standard 6 pupil returning from school was also shot in the leg following the confrontation between the officers and the residents. The residents were protesting the killing of the matatu conductor at Magenche area, as he was driving a vehicle to pick members of a church who had hired the vehicle to take them on a tour.
Ndugu yangu mdogo alikuwa wakampeleka na hiyo askari yenye alimuua, wakumpeleka kwa rumu ati waende kuandika statement, wakakaa na wakurudi na majibu tena, wakatoka nje hivyo. Sasa sijui wenye waliongea ni nini.
Hii askari huwa wanablock magari, wanakimbiza magari, baada ya kutoa number plate waende wakamate gari pole pole, lakini wanakimbiza magari.
Fika kazi vile alikuwa anaendelea kufanya kazi, akapatana na askari hapa nini, askari ya Kenyenya, ndio wakamkimbiza, wakamshika, wakamtungatunga na bunduki.
I'm told there's no traffic officer in the Kenya police station, but they were following them. What they were looking for, we don't know. So we want to ask the government, we want to ask Mr. Matiang'i, the Dr. Matiang'i, the CS, to ensure that justice is done.
But we'll be getting back to more stories here on KTN Prime.